Pande hiyo makofi, pande hii makofi. Alafu ukiwa hapo hapo, appreciate our radio listeners, Radio Mangelete wanapotupata all over wakati, mahali popote sauti inafika, appreciate them in the name of Jesus.
Hallelujah.
Thank you so much, technical team, Radio Mangelete, for connecting us once again live on the radio waves. We really appreciate you. God bless you, Stella, and your team there. We really appreciate what you guys you are doing there in order for us to be a blessing to somebody somewhere. Na wasikilizaji wote ambao mnatupata katika radio, Mungu awabariki sana kila mahali ulipo. Na unapojiunga na ibada kama hii ya leo, mjue ya kwamba distance is not a barrier. Kile kinatendeka hapa kinatendeka hapo hapo nyumbani, kinatendeka hapo kwa duka ambao unanipata, kinatendeka kila mahali ulipo katika jina la Yesu. Also you can appreciate our Facebook. My God, our friends on Facebook and YouTube, they are there, they are there. Put your hands together, appreciate them.
Hallelujah.
Then you can appreciate your neighbor.
Hallelujah.
Huwezi kupiga makofi ukiappreciate neighbor na umuangalie, muangalie, mwambie I appreciate you.
I appreciate you.
Ninakutambua kama mtu wa power.
Ninakutambua kama mtu wa power.
Do you know to become a member in King's Love Ministry is a calling? It's not a joke. Hawa watu wanatoka mbali sana, amen. Wanalipa gharama ya hali ya juu sana.
Hey.
Wengine walitoka asubuhi. Kuna mtu aliniambia, nilipatiwa habari yake nikaambiwa anatokanga saa 6 za usiku ndio akuje na mguu apate morning glory. Kutoka saa 6 za usiku. To become a King's Love member, it is a calling. Please appreciate your neighbor.
Hallelujah.
Amen and amen. God bless you so much.
Amen.
Please have your seat and Mungu akubariki sana. Tunaenda moja kwa moja katika neno la Bwana mchana wa siku ya leo. Na kabla sijaleta ile message, ni vizuri nikutambulishe ya kwamba ibada ya leo ni ibada ambayo sio ya mchezo kabisa. Tumoja sema amina.
Amina.
Today's service is not a normal service. It is a very, very serious service.
Amen.
A serious service. A service that we are going to cause havoc to the camp of the devil. Kwa hivyo unapoingia katika ibada ya leo, ujue ni ibada iliyo na maombi mengi sana. Na sio ibada tu ya kuja kusikiza peke yake, ni ibada ya kusikiza injili, kuchukua hiyo neno na kufanya kazi na hiyo neno. Amen.
Amen.
Nione tu ni mara yako ya kwanza kuwa na pamoja nasi katika ibada ya Jumapili. You have never been with us. Aha, nione tu kwa ishara ya mkono, hujawahi shiriki nasi hapa on a Sunday service. Ndio first Sunday service kuwa hapa. Inua mkono wako nikutambue tu mahali ulipo. Ah, tuko na brother, tuko na mwingine, tuko na mwingine. Haya ya, tuko simusimame tuwapigie makofi. My God, my God, my God.
Hallelujah. Hallelujah.
There is a lot of jealousy there.
Hallelujah.
I don't know why you are not appreciating my people.
Hallelujah.
God bless you so much. Wasalimiwe, wapatiwe mkono, wapongezi na wapatiwe kikombe cha maji. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Yeah, you can take it somewhere there.
Hallelujah.
Yes, in the name of Jesus. We are King's Love Ministry. We come second to none. Above and above only.
Amen. Amen.
Wageni wetu wakifika wanapatia kwa kikombe cha nini?
Chamazi.
Wasikie wako nyumbani. Because King's Love Church, we are more than a church.
Amen.
We are a family. We are prophetic.
Amen.
We are a movement.
Amen. Amen.
Above and above only. Where are you, somebody?
Amen. Here I am.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
This is my service.
This is my service.
I'm going to be delivered.
I'm going to be delivered.
I'm going to be healed.
I'm going to be healed.
I'm going to be set free.
I'm going to be set free.
I'm going to receive my miracle in Jesus' name.
I'm going to receive my miracle. In Jesus' name.
Amen and amen. Mnaweza mkaketi chini, mtasalimia tu mkiwa mmekaa chini na Mungu awabariki.
Amen.
Arresting demonic foreign spirits.
Amen.
That is my topic today ambao nitaileta kwa dakika za kuhesabu sana. Lakini kile cha muhimu nataka ujue ni kwamba this is not a normal service, it's a service whereby tumekuja kupigana vita vya kiroho. Kwa hivyo si ibada ya kunyamaza, kwa sababu nimekuja kurealize a closed mouth is a closed destiny.
Amen.
Amen. Na ninapokuwa hapa Mungu amenifungua tu macho haraka tu nikaona mama mmoja ambaye ananipata akiwa kambo na ako na a lot of, nimemuona akikunywa madawa asubuhi, nimemuona tena akikunywa madawa jana jioni, na sijui ni nini inamsumbua, na nauliza Mungu, huyu mama nini inamsumbua?
Amen.
Sijui anatupata akiwa kwa social media ama ni kwa radio, Lakini ako pale mji wa Kambo. Nimemuona akikunywa dawa jioni na nimemuona akinywa dawa asubuhi. Mama, nisikize vizuri. Ninajua hujawahi niona, umefanya kunisikia kwa mara ya kwanza ama mara ya pili. Right now as I'm standing on the altar, I command an angel of God to touch you and heal you right now.
Amen. Amen. Amen.
Right now.
Amen.
Right now.
Amen.
Receive your healing.
Amen.
Receive your deliverance.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Arresting demonic foreign spirits. Arresting demonic foreign spirits. Ninataka nikufahamisha kwamba God created human being to operate orderly, not disorderly.
Amen.
God created human beings to operate orderly, not disorderly. Jeremiah chapter 1 verse 5. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. God created us. Mungu alituumba to operate bila matatizo. Human being was created to operate without much struggle.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Both spiritually and physically. Tuliumbwa to operate na neema fulani katika maisha yetu.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Na kwa hivyo kama tutaelewa hiyo, tutaweza kumuondoa shetani katika maisha yetu. Maana kuna maroho yanaitwa foreign demons.
Amen.
Kiswahili inaitwa maroho ya kigeni.
Amen.
Kikamba inaitwa ngaingeni. Tumoja sema amina.
Amen. Amina.
God created us to operate freely without disturbance, without destructions, without interceptions. Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Mungu alituumba to operate freely. Kwa hivyo unakuta ya kwamba mtu bila hata kujua Mungu sana anaweza kuendelea kama hatasumbuliwa.
Amen.
Na ndio maana kuna watu ambao they are not even born again but still they are moving on. Na wanaendelea vizuri sana, biashara zinaendelea na hawatumii mapepo, hawatumii uganga, wanaendelea vizuri.
Amen.
Maana mtu anaweza endelea vizuri maana ni project ya Mungu. Na tunasema kazi ya Mungu haina makosa.
Amen. Amen.
Kitabu cha Matthew chapter 6 26 to 27. Are you here, somebody?
Yes.
Matthew 6 26 to 27. Look at the birds of the air. They don't plant or harvest or store food in barns. For your heavenly Father feeds them, and you are more important than them. Matthew chapter 6 27 to 20, chapter 6 verse 26 to 27.
Waangalieni ndege wa mwituni,
Muangalie ndege wa mwituni.
hawapandi,
Wao hawaendi shambani kufanya kazi ya kupanda.
hawavuni,
Tena hata hawaendi huko huko tena kuvuna.
wala hawana gharama yoyote.
Na wala hawana gharama yeyote.
Hata hivyo, Baba yenu wa mbinguni awalisha.
Hata hivyo, Baba yetu wa mbinguni huwalisha.
Je, nyinyi si watu wa thamani kuliko hao?
Aha. Je, wewe sio mtu wa dhamana kuliko ndege wa angani?
Ni nani miongoni?
Ngoja, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaongea kuhusu foreign demons, arresting foreign spirits.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba ndege wa angani anawalisha, anawavalisha, anawanywesha, anawalinda, anawaongoza, na wao sio wa maana kuliko wewe.
Amen.
Na kwa hivyo kama ndege wa angani Mungu anaweza akawapa chakula bila kufanya kazi, inamaanisha kwamba Mungu anaweza kukupatia baraka.
Amen. Amen.
Mungu anaweza kukupatia vitu vile unataka.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
That means kuna vile Mungu aliumba mwanadamu to prosper naturally.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kuna vile Mungu aliumba mwanadamu to prosper naturally. Kama umeingia service ya leo na unanipata, I connect you with success.
Amen. Amen.
I connect you with success.
Amen. Amen.
Somebody say, my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
In the name of Yeshua HaMashiach, I connect myself to success.
In the name of the Yeshua Messiah, I connect myself to success.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama Mungu anaweza akawapa ndege wa angani chakula ambao hawajafanyia kazi, anawapa mavazi, kwa sababu wao wana mavazi marembo sana.
Amen.
Anawaosha bila wao kwenda kutafuta maji, anawatengeneza vizuri.
Amen.
What about wewe ambao ni mtu ambaye umeokoka? Anauliza, maandiko inauliza, je, ni aje kwa sisi ambao ni wa dhamana kubwa?
Amen.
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 Kwa hivyo shetani alipoelewa hii na akaelewa ya kwamba unaweza ukaendelea vizuri bila kusumbuliwa, analetanga maroho inaitwa maroho ya kigeni.
Aha.
Maroho ya kigeni ni maroho ya aina gani? Ni maroho ambao haijaalikwa na mtu na inaingia ndani yako. Na kwa hivyo inatatiza ile flow ya Mungu.
Uh-huh.
Mmoja aseme amina.
Aha. Amina.
Inatatiza ile neema ya Mungu.
Amen.
Inaitwa foreign spirits. Na ndio maana siku ile unakuwa mgonjwa, maybe upatikana tu uko na pain, maybe unaumwa na kichwa ama unaumwa na mguu, unasikia vile ulikuwa unakaa sio hivyo, maisha imebadilika.
Amen. Amen.
Hata watu watakuangalia watakuuliza, haya, leo hauna furaha, kwani wewe ni mgonjwa?
Uh-huh.
Wanajaribu kusema nini? Kuna kitu ambao imeingia haistahili kuwa na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mtu akiwa mgonjwa ni kitu ambao is a foreign god, is a foreign spirit. It was not created to be with us. It was not created to operate with us. Na inapoingia ndani yetu inatuletea masumbuko.
Amen.
Inaitwa miungu ya kigeni.
Amen.
Wageni ambao hawakualikwa.
Amen.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Wageni ambao hawakuitwa.
Amen.
Am I talking to somebody? Ni vizuri uelewe ya kwamba kila mgeni anapoingia kwa anga yako, awe mzuri ama mbaya, maisha huwa ina change.
Yes. Amen.
Amen. Wave at me somebody.
Amen. Amen.
Inua mikono yako. Sema every foreign god.
Every foreign God.
Miungu yote ya kigeni katika maisha yangu leo inaniwachilia.
Miungu yote ya kigeni katika maisha yangu leo inaniwachilia.
Na ndio unaweza kuona mtu alikuwa anaendelea vizuri, alafu wanakaakaa wana introduce something in his life, alafu maisha inaharibika.
Uh-huh.
Alikuwa anaendelea biashara vizuri sana, alafu wanamletea miungu ya kigeni, wanamletea mtu ambaye ako muhitaji wa kiroho, alafu anatatiza maisha.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Unaona ndoa ya mtu inaendelea vizuri, huduma ya mtu inaendelea vizuri, wanafika mahali wanatuma kitu cha kigeni ambacho hakikutakikana pale.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Spare part ambao haikutakikana pale. Kwa hivyo inaharibu kila kitu.
Uh-huh. Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila mgeni ambao sikumualika katika maisha yangu, mgeni wa kiroho, uchawi na uganga, my Father, my God, I command fire to arrest them right now in the name of Jesus.
Kila mgeni ambaye sikumwalika katika maisha yangu, mgeni wa kiroho, uchawi na uganga, my Father, my God, I command fire to arrest them right in the name of Jesus.
Sema kila roho ya kigeni iliyotumwa kuingiana na mimi ndio ikatize flow ya baraka siku ya leo, inaniwachilia katika hii madhabahu katika jina la Yesu.
Kila roho ya kigeni iliyotuma kuingiana na mimi ndio ikatize roho ya baraka siku ya leo, inaniwachilia katika hii madhabahu katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
I want to submit you church, the devil is an expert ya kuangalia maisha ya watu, na anapoona wanaendelea vizuri, ana introduce something that originally was not supposed to be with you.
Amen. Uh-huh.
Tumoja aseme amina. Na anapoleta ile roho ndani yako, watu wengine wana create behavior ambao ama behavior zingine ambao hazikuwa ndani yao zinazaliwa.
Amina. Amen.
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 Tabia ambazo hazikuwa ndani yao zinazaliwa. Tabia ya kukopa ambao haukuwa nayo, umekaa miaka mingi ukiwa hauna, inazalika. Tumoja aseme amina.
Amina.
Tabia za umaskini ambao haukuwa nazo zinazalika.
Amen.
Maana ni roho ambao wameintroduce, inaitwa roho ya kigeni.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Unakuta ya kwamba ulikuwa muombaji mzuri sana, ulikuwa unapenda Mungu, unaingizwa kitu ambacho unaanza kuchukia ule ule Mungu na kazi zake. Ni roho ambao haukuwa nayo lakini imeingizwa.
Amen.
Unakuta ya kwamba huduma ilikuwa inaendelea vizuri sana, neema ilikuwa inatembea, ikafika mahali kukaingizwa kitu ambacho haujui kilitoka wapi.
Amen. Aha. Aha.
Washirika wakaanza kuchukiana, wakaanza kuinukiana, wakaanza kutopendana.
Amen. Aha. Aha.
Ni kitu ambacho mwanzoni hakikuweko, kilifanya kuletwa.
Amen.
Kama Kinaweza kutolewa.
Kinaweza.
Nasema kama kililetwa kinaweza kikatolewa.
Amen.
Wangapi wanasema tutoe maroho mageni hapa?
Iko hapa.
Roho za kigeni zitoke isitoke?
Zitoke.
Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila roho ya kigeni iliyo ndani ya maisha yangu, wherever you are, catch fire in the name of When your body, a foreign spirit is introduced to that body, that body cannot operate normally.
Kila roho ya kigeni iliyo ndani ya maisha yangu, wherever you are, catch fire. Jesus. Amen.
When your spirit as a foreign spirit living in your spiritual realm, your spirit cannot operate normally. When your business as a foreign god injected in that business, that business cannot operate normally.
Amen.
When your career, there is a foreign god introduced to that career, your career cannot move smoothly. When your marriage, there is a foreign god introduced to that family or to marriage, your marriage cannot move smoothly. Am I talking to somebody?
Yes.
Am I communicating to somebody?
Yes.
I pray in the mighty name of Jesus.
Amen.
May the fire expose every foreign god in your life.
Amen.
May fire expose every foreign god in your life.
Amen.
Kila kiroho ambacho haukukiita lazima kikuachilie.
Aha. Kiniachilie.
Inua mikono yako, sema my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
Kila roho ambao sikuiita kwa nyumba yangu ni lazima itaenda siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho ambayo sikuita kwa nyumba ni lazima itaenda siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Hallelujah.
Amen.
Na ni maroho ambao inatumwa, inaweza ikatumwa number 1, number 2 inaweza ikajileta, number 3 inaweza kukuja kwa sababu ya vitu vile unafanya.
Amen.
Foreign gods, foreign demons, it can come because of somebody sending it to you. Kuna watu wanaendaka tu kwa waganga, namwambia nitumie roho fulani kwa mtu, nitumie. Ni kanisa haina hii knowledge, lakini pale pengine wanajua nitumie roho fulani kwa yule mtu. Hiyo ni language wachawi wanajua.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Nataka niko na mtu ambao nataka unitumie roho fulani kwake. Kwa hivyo hiyo roho inaweza ikatumwa.
Mm-hmm. Amen.
Number 2, inaweza kuwa ilikuwa inatembea tembea tu, haikuitwa na mtu, lakini imejileta, inaingiana na wewe na inakusoma polepole na inaingiza matatizo katika maisha yako.
Amen.
Ni lazima uelewe vizuri kabisa, mtu ambao unanipata na unanisikiza, ya kwamba kitu yeyote kibaya kinatendeka kwako, before hiyo kibaya kitendeke, kuna spirit iliingia.
Amen. Amen.
Am I talking to somebody?
Amen. Talk it to me.
Kitu yeyote inatendeka kwa maisha yako mbaya, ni vizuri uelewe ya kwamba haijakuja accidentally. In actual sense, in the matters of the spirit, there is no word accident.
Amen.
Kila kitu imepangwa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kitu yoyote ambayo unaiona katika maisha yako, kuna vile iliingizwa na ilikuja kama roho, na ilikuwa ni roho ya kigeni, maana haikuwa roho ambayo umeiita.
Amen. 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 Aha.
Inua mikono yako, sema kila roho ya kigeni, where are you now?
Kila roho ya kigeni. Where are you now?
Catch fire and die in the name of Jesus.
Catch fire and die. In the name of Jesus.
Kwa hivyo problem yote unaiona katika maisha ya mtu, hata problem zingine uzioni, ziliingia kama maroho, na ni maroho ya kigeni, miungu ya kigeni. Na ndio Yesu aliongea vizuri sana katika kitabu cha Matthew 15 verse 13.
Amen.
Akasema hivi, but Jesus answered and said, every plant which my heavenly Father has not planted must be uprooted. Matthew 15:13. Aha.
Lakini yeye akawajibu, kila mmea ambao Baba yangu aliye mbinguni hakupanda
Kila mmea ambao Mungu wangu, Baba yangu wa mbinguni akupanda, ni sharti ung'olewe.
utang'olewa. Amen.
Kumaanisha ya kwamba kuna vitu ambao tunaweza kupandiwa. It was not supposed to be in our life. Ni kitu ya kigeni.
Aha.
Haiwezi ikiwa katikati yetu, hatuwezi kuendelea, hatuwezi tukafanikiwa. Unapandiwa ministry, unakuta ministry ni nzuri, lakini kunapandwa kitu kingine katikati yenu.
Aha.
Tumoja sema amina.
Amina.
Na kwa hivyo mnaendelea tu, mnaendelea tu, na kama hamtaitambua itafika mahali iharibu ile mimea ingine ama ikule matunda ya wale wengine.
Amen. Amen.
Hata huduma hii ninatangaza, kila roho ya kigeni ilitumwa kupigana na washirika wa nyumba hii, kupigana na baraka zenu, kupigana na biashara zenu, kupigana na hali yenu ya kifedha.
Amen. Aha. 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 Aha.
Hiyo pepo tunaikamata, hiyo miungu ya kigeni tunaikamata.
Ikamate. Ikamate.
Sema iniwachilie.
Niwaachilie.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Jesus akasema ya kwamba kila pando, alijua ya kwamba unaweza pandiwa kitu ambao hautaki.
Amen.
Unaweza ukapandiwa kitu na kinamea ndani yako.
Aha.
Na kama hautapata mtu akukuonyesha hiyo kitu iko wapi, itamea tu polepole, itamea tu polepole. At the end of it, it will take over your life. Itakuwa sio wewe unajicontrol tena, hiyo kitu ndicho kinakucontrol.
Amen.
Kuna watu wananisikiza saa hii, haukuumbiwa umaskini, haukuumbiwa magonjwa, haukuumbiwa laana, lakini ziliingia na right now ndio dereva wa maisha yako.
Amen. Aha. Amen.
Wao ndio wanakudrive.
Aha. Amen.
Lazima tuwaondoe, tuweke baraka. Ni vile naona tu ni kama watu kama 300 wanapokea hii neema.
Amen. Amen.
Ninasema chochote kina control maisha yako, pando lolote Bwana hakulipanda inaenda kung'olewa na mizizi.
Aha. Aha. Ing'olewe.
Ing'olewe ising'olewe?
Ing'olewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wanaweza wakakupandia kitu ndani ya maisha yako, roho ya kigeni.
Uh-huh. Amen.
Wanakuwekea roho ambao wanajua haiongei lugha yako. Kama unaongea baraka inaongea laana, unaongea uponyaji inaongea magonjwa, unaongea kwenda mbele inaongea kwenda nyuma, unaongea kufanikiwa inaongea kutofanikiwa.
Amen.
Wanakuingiza kitu ingine ndani yako, inaitwa a foreign spirit, a foreign demon, a foreign power, miungu ya kigeni.
Amen. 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 Aha.
Niko hapa nitangazie mtu ambao ananipata.
Tangaza.
Kama hapo nyuma ulikuwa unaendelea vizuri na ukafika mahali ukatatizika na maisha, kile kilikutatiza ndio nimetumwa na Bwana niking'oe na nikuunganishe na neema yako, nikuunganishe na baraka zako.
Aha. Aha. Amen. Ng'oa. Amen. Amen.
Huduma hii ni huduma ya vita. Huwa tunakuja kupambana na kile kinapambana na wewe.
Amen. Amen. Aha.
Sema, my Father, my God, every foreign demon oppressing my life, come out by fire.
My Father, my God, every foreign demon oppressing my life, come out by fire.
Out, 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 out.
Out, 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 out.
Command it to come out. Command it to come out.
Every foreign spirit, out, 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 out.
Command it to come out.
Every foreign spirit, out, out, out.
Command it to come out. In the name of Matthew chapter 13, 25 to 30.
Jesus.
Very, very powerful. Jesus still is speaking about foreign powers. Matthew 13, 25 to 30. But while men slept, his enemies came and sowed tares among the wheat, and they went away. Nimesoma tu 25 kwanza, lakini wacha nielezee. Maandiko inasema ya kwamba lakini wakati watu wa Mungu walikuwa wamelala, adui akaja. Alikuja kufanya nini? Alikuja kupanda vitu. Maandiko inasema katikati ya ngano akapanda magugu. Magugu hayakutakikana kwa shamba ya ngano, lakini adui alipokuja akaintroduce another foreign power, akapanda magugu ndani ya ngano.
Amen. Amen.
Huyu ni mtu ambaye tunaweza kusema alikuwa ni mtajiri, lakini alipokuwa amelala akapandiwa umaskini, ikaanza kumea polepole.
Amen. Amen. Amen.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Huyu ni mtu alikuwa na destiny ya kwenda mbali, lakini alipokuwa analala akapandiwa.
Aha.
Ni Yesu anaongea, anasema ya kwamba walipolala adui akaja na akapanda vitu ambao asikustahili kuwa katika ile shamba.
Amen.
Inua mkono wako, sema, my Father, my God, walichonipandia tunaking'oa katika jina la Yesu.
My Father, my God, walichonipandia tunaking'oa katika jina la Yesu.
Ing'olewe ising'olewe, tuing'oe tusing'oe.
Ing'olewe. Ng'oa.
Nasema leo ni ibada ya vita.
Amen.
Lazima utoe sura ya kazi.
Amen.
Kitu yeyote ambao haikutumwa kwako lazima muachane leo.
Amen.
Lazima tuweke divorce katika hii madhabahu.
Amen.
Roho yoyote ya kigeni iliyotumwa kukuhangaisha, iliyotumwa kukusumbua, iliyopandwa katika maisha yako, oh my God, lazima tutaing'oa.
Aha. Aha. Amen. Aha. Ing'olewe.
Nani ananipatia ruhusa leo tung'oe?
Niko hapa.
Sema apostle, ng'oa, ng'oa, ng'oa.
Apostle, ng'oa, ng'oa, ng'oa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Yesu anasema walipolala shamba ilikuwa ni nzuri. Mungu alitengeneza ile shamba ikuwa nzuri, lakini kukaja watu wengine wakapanda magugu.
Amen.
Bado hii deliverance tulifanya Saturday, nilisikia imeniumiza sana. Huyu mama anasema ya kwamba Aliwachana na mzee wake 21 years ago. Na ni mtu mwingine alipanda kitu ndani ya hii ndoa.
Amen.
Na anasema wakati wowote ninakutana na mzee, mzee anatoroka. Ni kitu ilipandwa. Tumoja sema amina.
Amina.
Huyu mzee tulimuombea, ilikuwa last, hiyo deliverance zote ni za last Saturday but one. Huyu mzee anasema ya kwamba alilala usiku akaota akikunywa damu. Na alipokunywa damu kukaingia roho ya kifo. Sasa ikaua watoto watatu wa mke wake.
Amen.
Ni kitu ambacho Mungu hakupanga, lakini walipolala adui alikuja akapanda magugu.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Na ilikuwa lazima itolewe ndio baraka iingie.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nitangaze ya kwamba Bwana ameamua kabisa siku ya leo ya kwamba utaenda kukombolewa.
Tangaza. Amen. Amen.
Kitu yoyote ambayo sio Mungu alipanda kwako inaenda kung'olewa na mizizi.
Aha. Ing'olewe.
Sema kila pando ambao Bwana hakulipanda katika maisha yangu ing'olewe na mizizi.
Kila pando ambao Bwana hakulipanda katika maisha yangu ing'olewe na mizizi.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Foreign spirits, they are intruders. They are interceptors of your blessing. They intercept. Muujiza unapokuja kutendeka, zinaondoa. Sikiwa ndani yako kitu ikiachiliwa, zinatoa. Msichana mmoja aliconfess hapa kwa madhabahu. Akasema ya kwamba mimi huwa ninakaa hapo hapo katikati ya washirika. Na unapoachilia kitu, mimi napangua. Hapa hapa tu. Tumeyasema mimi.
Amen.
Akasema unapoachilia, kwambia wapokee baraka, ninapiga inatoka. Na nilikuwa ninauliza sana, kwa nini watu hawabarikiwi haraka? How comes a man of God can be so much anointed, so powerful man of God, mtu aliye na neema, alafu wale wako pamoja na yeye ile neema iwafikii? Nikakuja kurealize ya kwamba even a ministry kunaweza kutafutwa mtu pale anakamatwa na anaanza kutumika.
Amen. Amen. Amen.
Angalia jirani yako, mwekelee mikono kwa kichwa, mwambie ninakukomboa.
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 Guza guza kwa kichwa chake, mwambie kombolewa haraka wewe.
Ukombolewa haraka wewe.
Amen.
Amen.
Akasema ninapoachilia baraka, receive your blessing. Wanatoa. Tukaja siku nyingine tukakomboa mtu. Anakuaga tu church. Ni mtu mzuri tu. Ni vile tu kitu ilipandwa ambao hawezi akakitoa.
Amen.
Akasema ya kwamba huwa ninaangalia ukiombea mtu akimaliza kuponywa, tukitoka pale nje ninamconnect back na ule ugonjwa wake.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Akasema wale wakubwa kiimani nashindwa kuwa connect, lakini wale ambao imani yao ni kidogo, akitoka pale ninamconnect.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Juzi juzi tu tulikamata roho nyingine tu hapa church. Wanasema ya kwamba huwa ninaangalia mtu akiweka sadaka kwa madhabahu, naweka yangu hapo juu, naweka 10 juu ya hiyo sadaka yake, alafu ninamkamatia hanga. Ni kitu ambao Mungu hakupanda, lakini adui alipanda.
Amen.
Ndio nasema siku ya leo sio tu ukombozi wa mtu kibinafsi, lakini pia ukombozi wa huduma.
Amen. Amen. Aha. Amen.
Ukombozi wa huduma.
Amen.
Kinachokataza huduma isipanuke, kitolewe kisitolewe, king'oke ising'oke.
Aha. Kitolewe. King'oke.
Kinachokataa biashara yako kupanuka, itolewe isitolewe.
Itolewe.
Kama unaamini sema my Father, my God.
My Father, my God.
Every foreign god, wherever you are, catch fire.
Every foreign God, wherever you are, catch fire.
I destroy you by fire.
I destroy you by fire.
Kuna maombi moja nataka uombe saa hii, na hiyo maombi nataka uombe very very powerful. My Father, my God, every foreign god, I bury you, I bury you in the grave of fire. Ninakuzika katika kaburi ya moto. Are you ready to pray that prayer? Inua mikono yako, sema my Father, my God, every foreign god, every foreign spirit fighting my life, be buried right now in the grave of fire, in the name of Jesus.
My Father, my God, every foreign God, every foreign spirit, fighting my life, be buried tonight in the grave of fire. In the name of Jesus.
Sijakusikia vizuri, sema my Father, my God, every foreign god, foreign spirit fighting my life, be buried in the grave of fire, in the name of Jesus.
My Father, my God, every foreign God, foreign spirit, fighting my life, be buried in the grave of fire. In the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
What happens when a foreign spirit is inside your life? Number one, you experience a lot of spiritual disturbance. Wakati Roho ya kigeni imetumwa ndani yako ambayo haistahili kuwa ndani yako, inakupatia disturbance ya kiroho. Na ndio unaonanga watu wanashindwa hata na kuokoka, licha ya kwamba wanajua kuna Mungu, licha hata kama wanajua msaada wao kwa Mungu, wanajua kabisa ni Mungu tu anaweza kuwasaidia, lakini unaona wanashindwa, hata wanashindwa kwenda church, wanashindwa kupenda Mungu, wanashindwa kufuata Mungu, licha ya kwamba wanajua kabisa ya kwamba kwa Mungu ndio kuna jawabu.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Unaona watu wanakataa kuokoka kabisa na kufuata Mungu, na wanaona watu wanafika mahali wanakufa na hawajiulizi wanaendanga wapi. Hawataki kujua ya kwamba there is a life after death. You find that somebody is not even thinking about that. Je, nikikufa nitaenda wapi? Amen. Na injili inahubiriwa hawapokei.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna roho kwanza za kigeni ziko ndani yao, zimewapatia spiritual disturbance.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Inua mkono mmoja sema, my Father, my God, spiritual disturbance must end today in my life in the name of Jesus.
My Father, my God, spiritual disturbance in the name of Jesus.
Number two, when foreign spirit is in you, it removes you from the place where you can receive divine help. Inakutoa mahali ambao unaweza ukapata msaada wako. Wakati roho za kigeni ziko ndani yako, zinakutoa ama zinakuonyesha kutokuwa na umuhimu kwa watu ambao wangekusaidia, watu ambao ungeshikana nao, watu ambao wanaweza wakakupanua kimawazo, watu ambao wana mtazamo tofauti wa maisha.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unajua all of us we are equal, lakini kile kinatupatia difference ni vile tunatazama maisha. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kuna mtu anaona 1000 is huge money. Kuna mtu anaona 2 million is small money. All of them ni watu, lakini tofauti ni mtazamo wa maisha.
Amen.
Na ukipata watu ambao wana mtazamo wa maisha kitofauti, utafunguka macho.
Amen.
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 Kaububu kambulemia ngai nundu kona nthi kulumanite katese kana kone ko kakulumanite. Aha.
Amen.
Aha.
Amen.
Kana laumu Mungu kwa nini dunia iko upside down? Akajua ya kwamba kao ndio kameshikilia miguu kanaangalia chini. Ni lazima Mungu akusaidie na watu ambao wana mtazamo tofauti na watu waliobeba neema.
Amen.
Kwa hivyo wakati roho ya kigeni iko ndani yako, utajiona ya kwamba una disconnect na watu ambao wana msaada wako, watu ambao wana baraka zako, watu ambao wanaweza wakakusaidia.
Amen. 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 Amen.
Lakini hiyo roho inafanya unakosana na wao. Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Amina.
Sijui kama umewahi ona mtu kabisa ako kwa shida na unaona unaweza ukamsaidia, lakini yule mtu ni kama yeye hataki. Lakini unajua unaweza kumtoa kwa hii shida na kuombea katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ukiondoka ibada hii, unaenda kukutana na watu walio na msaada wako.
Amen. Amen.
Unaenda kukutana na watu walio na baraka zako.
Amen.
Unaenda kukutana na watu ambao wametumwa na Jehova.
Amen.
Wakushike mkono.
Amen.
Kama unaamini, teremsha neema.
Nateremsha neema.
Kwa hivyo foreign god inakutenganisha na watu ambao wangekusaidia. Not only money but even thinking.
Amen.
Amen. Kuna watu wanastahili kukufungua mawazo kulingana vile wanafikiria.
Amen.
Amen. Kuna watu ambao wanastahili kukufungua mawazo kulingana vile wanaona, kulingana vile ambao wanapokea maisha na vile wanatafsiri maisha.
Amen. Amen.
Kwa hivyo roho ya kigeni inakuondolea watu wa kukusaidia, maana inakupandia another attitude toward them, another attitude toward them.
Amen.
Na ndio maana unaona watu wale maskini wana kasumba ya kuchukia matajiri. Am I talking to somebody?
Yes.
Watu wale maskini wana kasumba, wale hawajakombolewa wana kasumba ya kukasirikia matajiri. Saa zote ukiona mtu ana pesa unafikiri ni majini tu amechukua. Ukiona mtu anakaa vizuri unafikiri tu kuna kitu anatumia. Maana hiyo roho inaingianga maskini, wanakosa kuappreciate matajiri.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na ni roho ya kigeni inataka uendelee kukaa hapo. Leo nimekuja kuondoa roho ya umaskini.
Amen.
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 Niliona message ilikuwa inahubiriwa hapa, I think Thursday. Na yule mhubiri alikuwa anasema ukiona mtu tajiri, mpenda na umpandie kitu.
Amen. Amen.
Mpatie kikombe cha maji, upokee roho ya utajiri.
Amen.
Ukiona mtu ako na gari, penda yeye. Alafu umpandie roho, I mean umpandie material, kitu fulani.
Ndio upokee ile roho.
Amen. Amen.
Ukiona mtu mchungaji na wewe si mchungaji na unataka kuwa mchungaji, penda yule mchungaji kwanza, then mumpandie kitu, kikombe ya maji baridi.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Ile roho ya uchungaji itaingia ndani yako.
Amen. Amen. Ah.
Inua mikono yako, sema roho ya kigeni, come out by fire in the mighty name of Jesus.
Roho ya kigeni, come out by fire in the mighty name of Jesus.
Number 3, wakati ambao there is a foreign spirit in you, it makes you unable to operate orderly. It makes you unable to operate orderly. Unakuanga all the time there is some disconnections. Something is disconnecting you. You cannot move smoothly from one level of glory to another level of glory according to the scriptures.
Amen.
According to the scriptures. Biblia inasema ya kwamba sisi ambao tumeokoka tunastahili kuinuka from one level of glory to another level of glory.
Amen. Amen.
Hiyo ni kumaanisha kwamba kama last year ulikuwa na uwezo wa kupata 10,000, hii mwaka unastahili kupata 20,000, hiyo mwaka ingine unastahili kupata 30,000, hiyo mwaka ingine unastahili kupata 50,000.
Amen. Amen.
Tukiendelea unaweza kupata 1 million.
Amen.
Unaona watu ambao wako na hiyo roho hawataki kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So it makes you not to operate orderly.
Amen.
You know there is an order of life. Ulikuwa na kabaiskeli, ulikuwa na wheelbarrow, ukatoka hapo ukaenda kabaiskeli. Ukatoka kabaiskeli ukanunua pikipiki.
Amen.
Ukanunua pikipiki, ukatoka hapo ukaenda tuktuk.
Amen.
Ukachukua tuktuk, ukanunua ile inaitwa Toyota 110 KWX.
Amen.
Kale kamzee kabisa kanaenda kana chomoa moshi nyuma.
Amen. Uh-huh.
Unatoka hapo hapo tu unaenda Probox. Unatoka Probox unaenda enda tu.
Amen.
Orderly.
Amen. Amen.
Orderly. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Una move smoothly, smoothly, smoothly.
Amen.
Pokea roho ya kupanda smoothly in Jesus name.
Napokea.
Lakini unakuta mtu anainuka, anachanganywa tena na maisha. Anainuka, ananunua ploti, anakaka, anauza tena ni mashida. Anaamua raundini itajenga, anaanza kujenga, anafika mahali inakataa. He is not moving smoothly.
Amen.
Kumaanisha kwamba kuna roho ndani yake ambao inamfanya atembee with some disorders.
Uh-huh.
Am I talking to somebody?
Yes.
Wakati mwili iko na disorder, some mental disorder, wakati tunasemanga mtu ako na mental disorder, unaonanga anachanganyikiwa. Unaona mdomo inakataa kufunga mate, anaenda anamwaga mwaga mate. Anaenda anaona makaratasi huko, anachukua makaratasi huko kwa njia, anavaa nguo ikiwa upside down. Amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna disorder, something is not moving orderly. Kwa hivyo hiyo roho ikiwa ndani yako unakuta kwamba hauendi vizuri, haufanikiwi vizuri.
Amen.
Angalia order vile kumove smoothly. Mahali nilitoka, nilikuwa nahubiri kale kanyumba kako hapo, nikakuja hapa hapa na mabati, nikajenga mabati, nikarudi tena nikajenga hii unaiona sasa. Hapo nje nimesikia wakisema tumenunua, hata niliona wakifanya kazi, niliona kanisa ikifanya kazi huko nje, wakasema hiyo plot ni yetu.
Amen. Amen.
Orderly, moving smoothly.
Amen.
Smoothly.
Amen.
Amen. Una move smoothly lakini unasonga.
Amen. Amen.
Ninatangaza katika jina la Yesu, kwa upako na neema ya Bwana ambao amenipatia, kinachokusumbua kimekamatwa, kinachokufanya usiendelee kinakamatwa, adui wa baraka zako anakamatwa, awe ni mchawi, awe ni mlozi, awe mshirikina, iwe ni pepo za anga.
Tangaza. Amen. Kikamate. Kikamate. Akamate. Akamate. Akamate.
Leo nimekuja kufungua watu mamia na maelfu ya watu.
Amen.
Kama uko hapo sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number 4, wakati roho ya kigeni iko ndani yako, you experience weird dreams all the time. Unakuanga na ndoto mbaya mbaya tu, mbaya mbaya tu, mbaya. Jana nilikuwa naongea kuhusu mambo ya ndoto, na jana tulikuwa na outstanding deliverance ambao hata hatujawahi iona hii church. Tulikuwa na vitu ambao na watu wakafunguka mioyo yao na Mungu akaingiza nguvu ndani ya anga zao.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Sababu wakati watu wanafungua mioyo yao ndivyo Mungu huwa anatembea.
Amina. Amen.
Deliverance inategemea how you have been prepared. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Huwezi kombolewa kama you have not prepared your heart and your spirit. Na ndio maana jana tulikuwa na very outstanding deliverance. Sababu watu walifungua mioyo yao, walifungua roho yao.
Amen. Amen. Amen.
Do you know, wakati unafungua moyo wako Mungu akusaidie, huwa umeanza kupigana na kitu yeyote ambayo sio cha Mungu ndani yako.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba chochote ambacho sio cha Mungu ndani yako kinaenda kutoka.
Amen. Amen. Amen.
Sema itoke.
Itoke.
Na kwa hivyo mtu anapofungua moyo wake na kufungua moyo wake vizuri, anakuanga anajiprepare. Kwa sababu nguvu za Mungu zinakuja kuingianga mahali umefungua nafasi yake.
Amen.
Tumoja aseme amina. Kwa hivyo mtu akiwa na hii roho ya disorder, inamchotea ndoto mbaya, inamletea, inamuotesha ndoto mbaya all the time.
Amina.
Si kumaanisha kwamba watu wazuri hawawezi ota ndoto mbaya, lakini zako zinakuwa too much, too much, too much.
Uh-huh. Amen.
Zile ndoto za unastuka usiku, unasikia yani ni kama ulikuwa unakimbizwa, kama mama mwingine alikuwa ananipatia story juzi, alikuwa amelala na mama mwingine.
Amen.
Sasa anaota anapigana na watu, anapigana na watu, anapigana na watu, anapigana na watu. Akapigana na huyu mwingine analala na yeye, yeye asikii. Ile ndoto ika advance. Akaanza kukua. Unajua kitambo alikuwa anaota lakini hakuwa anafanya kitu physically.
Amen.
Akaanza ku advance. Hao watu tena wanakuja tu, wanakuja usiku kupigana na yeye. Akaona na yeye ameanza kupigana na wao. Yeah. Wacha inue mkono. Na unaona naye huyu mwingine naye amelala kabisa.
Amen.
Akainua mkono akapiga huyu mwingine hapa hivi kikofi mpaka mate ya huyu ikatoka. Moi pigwa kofi kwa mate ikatoka. Na ni usiku. Sasa huyu anamuuliza, wewe unanipigia nini? Anamwambia mimi sijakupiga. Kumbe alikuwa anaota.
Amen.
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 Akamwambia umenipiga. Ah, mimi sijakupiga. Umenipiga, sikukupiga mimi. Umenipiga, siku. Ah, wakalala. Hiyo hiyo ndoto tu ikarudi tena saa hiyo hiyo tu alipolala. Sasa wale watu wakaja wakiwa wengi, wanamkimbiza. Akaanza kukimbia, akaanza kukimbia. Tumiguu ikaanza kufanya fanya tu hivi kwa kitanda. Hivi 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 hivi. Tuna gain momentum hivi hivi hivi. Tukaongeza, tukaongeza. Akatoka kwa kitanda chwa.
Amen. Amen.
Akaanguka huko chini. Inaitwa weird dreams, ndoto ambazo zinaongofya. Sasa ndio alijua ya kwamba akiwa kwa ndoto kuna kitu huwa anafanya.
Amen. Amen.
Ya kwanza alikataa. Huyo mama akamwambia, si nilikwambia wewe ukiota unafanya vitu. Angalia sasa umeanguka chini. Wewe ona mawenge, ndio na neza, naona mawenge. Na kuna watu wako hapa wanaota ndoto kiasi ya kwamba unaweza ukatoka kwa nyumba yako ukatoka nje na ujui.
Amen. Uh-huh.
Kuna mtu ananipata saa hii.
Amen.
Unaweza ukatoka unaota mpaka physically you are affected, not spiritually now but even physically.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ya kigeni ambayo ilikukamata kiasi ya kwamba ina uwezo wa kukuchomoa na kukufanyisha kazi wewe bila kujua, hiyo ndio roho nimetumwa niikamate.
Aha. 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 Ikamate.
Ikamatwe isikamatwe?
Ikamate.
Ukisema fire, imekamatwa.
Fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
When you have a foreign spirit in you, growth is very, very difficult in your life. Growth, kukua.
Amen.
Kukua is very, very hard. Spiritually, unakuta kwamba unahubiriwa na mtu ambaye ana uzoefu mkubwa wa kiroho, lakini bado hujakomaa. Amen. Umeona deliverance, maelfu ya deliverance hapa, lakini hata bado kitu ikikuvamia huwezi kuiona.
Amen.
Maana kuna roho ya kigeni ambao inakukataza kukua.
Amen.
Unakuta even mentally, you cannot grow mentally. The way you used to think 15 years ago is the same way you are thinking right now. Haukui kimawazo.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Haupanuki kimawazo. Haupanuki ki financially, economically, technically, socially. Haukui kimawasiliano. Mpaka wa leo hujui kukaa na watu wakubwa.
Amen.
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 Unajua kuna tabia za kukaa na watu wakubwa.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kuna vile watu wakubwa huwa tunakaa na wao.
Amen.
Na kwa hivyo unakuta mtu hata mawazo ajui kukaa na mtu mkubwa. Ana tabia za mtu mkubwa ndani yake, hajapanuka.
Amen. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema, my Father, my God,
My Father, my God,
do something to me today.
do something to me today.
Ni lazima upanuke kama utaendelea, lazima upanuke kwanza kimawazo, upanuke. Ujue kuingia kwa maofisi. Ofisi inaingiwa namna gani? Amen. Sometimes napeanga watu tu hapa wakuja na kwa ofisi yangu.
Amen.
Mimi nakaa hapo hapo, tutasikia mtu ashaingia hapo mbele yangu. Na kuna mlango na hajagonga gonga. Amen.
Amen.
Saa nyingine naweza kuwa nakula ugali, umeingia ugali iko kwa mdomo. Hajui kukaa na watu wakubwa. Amen.
Amen.
Inua mkono mmoja, sema my Father my God.
My Father, my God.
Nisaidie nipanuke kimawazo.
Nisaidie nipanuke kimawazo.
Kuna tabia ya kuongea na mtu mkubwa.
Amen.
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 Tia eneo kitakuwa kuombekana ndombekana apostle kwa wako. Msio. Ndio no kwata mwana nini nako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza kupata nafasi niongee na wewe hata kama sikuwa nayo, vile umejieleza nitakupatia nafasi.
Amen.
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 Oh, na ndaona apostle oneka zazi anata ngwe ya sioka muyasioka mituki andika mone na. Am I talking to somebody? Kuna tabia za kuongea na watu
Yes. Wakubwa.
wakubwa. Kuna tabia za kuongea na watu wakubwa. Lakini hii roho ikiwa ndani yako inakukataza kuongea.
Amen.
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 Inakukataza kukua kimawazo, kukua kihuduma, kukua kimaombi.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko inasema tulipokuwa wadogo tuliwaza kama watoto.
Amen.
Amen. Lakini tumekomaa.
Amen. Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba Bwana atakupanua mawazo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu they cannot express themselves. Kukakuja mtu hapa akusaidie, akwambie nataka kukusaidia. Kila utaongea tu ni chakula ya leo, sina chakula. Amen.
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 Nilikutana na mtu juzi, ilikuwa kama 3 years ago. Alikuja, nilikuwa nafanya kazi mahali. Hapa hapa tu nilikuwa nimeajiriwa kufanya, nilikuwa nafanya kazi na IEBC, nilikuwa na meza yangu ya kuandikisha kura pale. Akaja, akaniambia, "Pastor, oh, nataka unisaidie." Ah, nikusaidie na nini? "Pastor, niko na njaa." Okay, nikamwambia ingia hapa ukule. Akatoka, akaenda akakula, akakula tena akarudi tena. Na nikamwambia umekula? Eh, tukakaa kaa tena akasahau kama nilikuwa nimempatia pesa ya chakula. Akakuja tena, akaniambia, "Haya apostle, ile shida iko huku ni njaa tu. Ni njaa tu. Na munengele uo yu ndanolwa embia nonza ingi." Amen. Kuna watu they don't know how to express themselves. They cannot bring the bigger picture of their ministry.
Amen.
They cannot.
Amen.
Na ndio unaonanga tu vitu kidogo hapa siongeangi hapa. Amen. Mimi siongeangi tu vitu kidogo, naongeanga television, naongeanga helicopter.
Amen. Amen.
There is a way you are supposed to communicate even your vision.
Amen.
You are supposed to communicate the bigger picture of what you want to do.
Amen. Amen.
Ah, am I talking to somebody?
Amen.
Kwa hivyo kuna mtu hata kukakuja watu wamsaidie, hawezi kujieleza, hawezi kueleza vision yake.
Yes.
Anaeleza kitu kidogo tu.
Uh-huh.
Ile nataka tu nikipata viatu niko sawa. Nikipata 1,000 niko sawa. You need to speak big. Hata ukiongea na Mungu, Mungu si mdogo, Mungu ni mkubwa. Amen.
Amen.
Ah, am I talking to somebody?
Yes.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Mungu ni mkubwa. Hata ukiomba, don't usipunguze maombi, ombaka na level ya Mungu.
Amen.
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 Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba kuanzia saa hii mawazo inapanuka.
Amen. Amen.
Mawazo inapanuka.
Amen.
Mawazo inapanuka.
Amen.
Nilikuwa naongea na mtu juzi, nikamwambia, akaniuliza kwani ministry yako ni kama unataka hela kama pesa ngapi? Nikamwambia nikapata 300 million. 300 what?
Million.
Kwa sababu maisha itakutreat kulingana vile unaitreat na mahali unaona. Kwa hivyo roho ya foreign god inakufanya not to grow, not to expand.
Amen.
And I pray in the name of Jesus that God is going to deliver you today in Jesus' name.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
And number is wrong people in your life.
Amen.
Foreign spirit all the time inaleta the wrong people in your life. Watu wabaya, watu ambao they are not genuine, watu ambao wamepanga kukukoni, watu ambao wamepanga kukuibia, watu ambao hiyo maroho inavuta watu wabaya saa zote. Na hii dunia iko na watu wazuri sana, wacha nikuambie. Sijui kama umewahi kutana na mtu mzuri. Hii dunia iko na watu genuinely pure in their heart, good people, ready to help you, ready to stand with you.
Amen. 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 Amen.
Good people they are in this world.
Amen.
Even though they are bad people, we still have good people.
Amen.
I'm sending good people to locate you in Jesus' name.
Amen.
Ah, am I talking to somebody?
Yes.
Siku moja nilikuwa nimekwama mahali, nilikuwa nachukua gari ya kutoka Nairobi kuja hapa na sikuwa na fare, na kwa nyumba sikuwa na pesa ya kukula.
Amen.
Nikasimama hapo nataka kwenda kuhubiri, sina fare ya kwenda hiyo kanisa, ni Nairobi, ninaenda Mtito Andei. Ai, Nikasimama hapo nikajaribu kuomba, sioni dalili, hata sina pesa ya kunirudisha kwa nyumba mahali nimetoka. Nikiwa hapo mtu akakuja. Hey, pastor, umetoka wapi? Nimekuwa nikikutafuta for long time.
Amen.
Pastor, sina wakati, shika haka ka 7,000, we kunywa soda hapo, tungeenda tuku hey, ya. Newa utuliandu sokoni, yani town ilobi nukelie moko.
Amen.
Hey!
Amen.
Yani nikauliza Mungu, yani wewe uko na watu wazuri hivyo?
Uh-huh.
Na nilikuwa nimejaribu kukopa kopa watu, simu nisaidie tu, ni fare ya kwenda kuhubiri, nitawarudishia Monday nikirudi. Ninapigia huyu na sina, napigia mwingine ananiambia, unajua kuna watu wako na tabia mbaya sana. Unamkopanga pesa anakuambia kama ungekuja jana. Na wapigia simu ananiambia, hata nimepeana saa hii, kama ningejua ni wewe ningekupatia.
Amen.
Lakini nikiwa hapo mtu mzuri akaja.
Amen.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God,
Send a good man in my life today.
send a good man in my life today.
Somebody say, I'm receiving a good man in the name of Jesus.
I am receiving a good man in the name of Jesus.
So a foreign demon all the time will attract bad people in your life. Na utakuja kurealize ya kwamba utafika mahali ukose kuamini watu na unaanza kuona kama watu ni wabaya, na watu si wabaya, ni wewe tu unaunganishangwa na wale wabaya.
Uh-huh. Amen.
Ninakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba Mungu wa hii madhabahu anaenda kukuweka huru in the name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Inua mikono yako, omba hii maombi. Sema, my Father, my God, I pray in the name of Jesus, every foreign spirit manifesting in my life to lose me now in the name of Jesus.
My Father, my God, I pray in the name of Jesus. Every foreign spirit manifesting in my to lose me now. In the name of Jesus.
My Father, my God, every foreign spirit manifesting in my life, where are you now?
My Father, my God, every foreign spirit manifesting in my life, where are you now?
Catch fire and die.
Catch fire.
Lose me in the name of Jesus.
Lose me in the name of Lose me in the name of Jesus.
Lose me in the name of Jesus. Kila roho ya kigeni iliyoniletea magonjwa, toka uniwachilie katika jina la Yesu.
Kila roho ya kigeni iliyoletea magonjwa, toka niwaachilie katika jina la Yesu.
Kila roho ya kigeni iliyoniletea mahangaiko, uko wapi saa hii?
Kila roho ya kigeni iliyoletea mahangaiko, uko wapi saa hii?
Niwachilie katika jina la Yesu.
Niwaachilie katika jina la Yesu.
Kila roho ya kigeni iliyoleta masumbuko katika ndoa yangu, uko wapi saa hii?
Kila roho ya kigeni iliyoleta masumbuko katika ndoa yako, uko wapi saa hii?
Niwachilie, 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 niwachilie.
Niwaachilie, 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 niwaachilie.
Kila roho ya kigeni iliyoniletea mateso katika maisha yangu, where are you now?
Kila roho ya kigeni iliyoletea mateso katika maisha yako, where are you now?
Where are you now?
Where are you now?
Come out!
Come on!
Come out!
Come on!
Toka, toka, toka.
Toka, toka, toka.
Toka, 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 toka.
Toka, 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 toka.
Kemea itoke, kemea itoke.
Kila roho ya kigeni.
Yes, yes.
Toka, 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 toka. Kila roho ya kigeni.
Omba.
Toka, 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 toka.
Omba.
Toka, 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 toka.
Yes.
Toka, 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 toka.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila roho ya kigeni ninakuamrisha toka.
Yes.
In the name Jesus.
In the name of Matthew chapter 1, Mark chapter 1 verse 22 to 28. Oh my God. Mark chapter 1 verse 22 to 28. Then people were amazed by Jesus' teachings, for he taught with real authority, quite unlike the teachers of the religious law. Suddenly, a man in the synagogue who was possessed by evil spirit began shouting, "Why are you interfering with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us?" Jesus cut him short. "Be quiet. Come out of this man," he ordered. At that time, the spirit screamed, threw the man in convulsion, and then came out of that man. Mark chapter 1, 22 to 28.
Watu wote waliomsikia walishangazwa na mafunzo yake,
Watu waliokuwa wanamsikia Jesus akiongea walishangaa na mafundisho yake.
maana hakuwa anafundisha kwa walimu wote,
Maana mafundisho yake haikuwa ni kama ya walimu wa kidini. Aha.
bali kama mtu mwenye mamlaka.
Ilikuwa ni mafundisho ambayo ina confront. The gospel of Jesus is supposed to confront powers of darkness.
Amen.
The gospel of Jesus must be directed into a confrontation with the powers of darkness.
Amen.
Injili tunayohubiriwa, maandiko inasema ni upanga ukatao kwa kuwili.
Amen.
Lazima kuwe kuna kitu ina challenge.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
That is the only gospel that can help us. And that's why Paul is saying, I never came to you with much eloquence of words, But with the gospel of power.
Amen.
Kwa hivyo maandiko inasema mafundisho ya Yesu ilikuwa ni mafundisho ambayo ilikuwa na mamlaka.
Amen.
Kuna kitu ambao ilikuwa inakabiliana nacho.
Amen.
Oh my God. Are you understanding somebody?
Amen. Yes.
Endelea my sister.
Mara akatokea mle ndani ya sinagogi mtu mmoja.
Wakati Yesu alikuwa anahubiri kanisa hiyo, watu walikuwa wamejaa kama vile wamejaa hapa, lakini ndani ya kanisa kulikuwa na mtu ambao ndani yake kulikuwa na foreign spirit hapo hapo ndani ya church.
Amen. Amen.
Aha.
Aha. Mtu mmoja mwenye pepo mchafu akapaza sauti, una nini nasi, wewe Yesu wa Nazareti?
Aha. Aha. Aha.
Je, umekuja kutuangamiza?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale mapepo yalisikia a lot of heat, a lot of fire when Jesus was preaching. Because the words of Jesus were not just mere words, but they were words with power, words with the spirit.
Amen. Amen.
Kwa hivyo alipokuwa anahubiri, maandiko inasema ya kwamba ndani ya yule mtu kulikuwa na pepo zilikuwa ndani, na sijui kama yule mtu alikuwa anajua ya kwamba ndani yake kulikuwa na pepo zinamsumbua.
Amen. Aha. Aha.
Basi zile pepo zikaanza kupiga nduru zikiwa ndani ya yule mtu.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Zikaanza kumuuliza Yesu, uko na nini na sisi?
Amen.
Unatusumbulia nini?
Uh-huh.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kama hauna habari, mapepo yaliyo ndani ya watu huwa inasikia mhubiri akiyasumbua. Na ndio maana unaona there is a lot of hatred kwa mapastors wa deliverance.
Amen. Amen.
Maana mapepo iliyo ndani ya watu inawachukia sana. Maana wale wahubiri wamepatiwa neema ya kutoa yale maroho.
Amen. Amen.
Ah!
Ah.
Ukiona mtu anachukia mhubiri ambaye anatoa mashetani, ujue ya kwamba sio huyo mtu, ni zile pepo ziko ndani yake.
Amen.
Maana sinachukia mtu yeyote ambao anaweza kuzikemea, lakini sinapenda mtu ambaye haongei habari zake.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anahubiri, maandiko inasema vizuri kabisa ya kwamba ndani ya yule mtu kulikuwa na vitu ambao zilikuwa zinamsumbua, na kwa hivyo zikapaza sauti, mapepo huwa inaongea.
Amina. Amen.
Angalia jirani yako, mwambie, let me teach you about demonology.
Let me teach you about demonology.
Demon speaks.
Demons speak.
Angalia mwingine, mwambie, let me teach you lesson 101 of demonology.
Let me teach you one.
Demons can speak.
Demon can speak.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba zile roho zikaongea ndani ya ule mtu, zikauliza, je, Yesu Kristo uko na nini na sisi? Tumekukosea nini? Sisi kwa nini unatusumbua? Kwa nini? We know you, Jesus, we know you. Why are you coming to interfere with us? Because they have been interfering with that man's life. Then wanauliza Yesu, why are you coming to interfere with us? Can I talk to somebody?
Talk to me.
Any demon interfering with your life, I'm interfering with that demon right now.
Amen. Amen.
Right now.
Amen.
Right now.
Amen.
Right now. Right now.
Right now.
Right now.
Right now.
Any demon interfering with your life, I'm interfering with the operation of that demon.
Right now. Ha ha. Amen.
Today it must lose you. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Somebody say fire.
Fire.
Kwa hivyo wakamuuliza Yesu, kwa nini unatusumbua? Mapepo ipendi mtu anawasumbua. Amen. Ndio unaonaga tunakaa vizuri, lakini saa zile tutaanza maombi ndio utaona kuna change. Amen. Utaona kitu inatoka huo huyo kwa huyo huyo mtu tu alikuwa anashika kalamu na anaandika notes vizuri.
Amen.
Anaanza kutupiga. Hata saa hizo hajui kama mimi ni pastor. Magumi ile inarushwa hapa. Kwa sababu ipendi disturbance.
Amen.
Inapendaga iendelee kusumbua huyo mtu miaka yote. Amen.
Amen.
Wacha nikuambie leo, kila pepo inakusumbua, moradi utanipatia ruhusa, moradi utaniambia apostle nitolee hii, na kuambia itatoka.
Amen. Aha. Nitolee. Amen.
Itatoka.
Amen.
Itatoka.
Amen.
Hata kwa redio itatoka.
Amen.
Hata kwa Facebook live itatoka.
Amen.
Hata kwa YouTube itatoka.
Amen.
Any demon interfering with your success, nakwambia this is the last day to live in your life.
Amen.
It is the last day to live in your body.
Amen.
It's the last time to live in your spiritual life.
Amen.
It is losing you by fire.
Amen. By fire.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo wakaanza kumuuliza Jesus, why are you interfering with us? We have been tormenting this person comfortably. We have been oppressing this person comfortably. Why are you coming to defend him? Why are you coming to fight us? Amen.
Amen.
Maandiko inasemaje? Soma tusikie hapo.
Akapaza sauti, una nini nasi, we Yesu wa Nazareti?
Aha. Aha. Aha.
Je, umekuja kutuangamiza?
Aha.
Najua wewe ni nani.
Aha.
Wewe ni mtakatifu wa Mungu.
Can I talk to somebody?
As long as God allowed you to come here, the demons that has been fighting you, they know who I am.
Amen.
And they know God has anointed me to cast them out.
Amen.
It is only you who are joking with the anointing.
Amen.
But any power that is fighting you, it understands that God has anointed me for this reason. The Bible says, for this reason, Jesus Christ was made manifested to destroy the works of the devil.
Amen. Amen. Amen.
Na shida yoyote inakusumbua, ninataka unisikize vizuri.
Uh-huh.
Shida yoyote, haujakuja hapa by accident. Ni Mungu amekuleta hapa.
Amen. Amen.
Shida yoyote inakusumbua, inajua kuna mafuta ya kuitoa hapa.
Uh-huh.
Unless upende hiyo shida urudi nayo nyumbani.
Uh-huh.
Lakini kama huipendi unaweza kuiwachilia hapa.
Amen.
Sema nimeirusha kwa madhabahu.
Nimerusha kwa madhabahu.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kitu yeyote inakusumbua, Mungu alikuwa anajua na akajua kabisa hiyo shida yako inaweza kuisha leo. Hata wewe unanisikiza kwa redio na unanifuata kwa mtandao, sio accident kunipata.
Uh-huh.
Mungu alikuwa anajua tukikutana shida yako itanijua na itakuachilia.
Amen.
Mapepo yakamwambia Yesu, tunakujua, tunakujua.
Amen.
Na ndio maana watu wengi waling'ang'ana sana ndio wafike hapa.
Amen. Uh-huh.
Umechukua miaka mingi ku make a decision kuja hapa, maana yale maroho yalikuwa yanakuzuia usikuje hapa, lakini finally you have made it to be in this church.
Amen. Uh-huh. Amen.
Your deliverance is guaranteed. Your deliverance is guaranteed.
Amen.
Your healing is guaranteed.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Somebody saying Jesus.
Jesus.
The demon said, we know you. You are Jesus Christ of Nazareth. Why have you come to interfere with us?
Amen.
Kanisa sio kitu, si kama political, si mkutano wa siasa ati watu wanafuata fuata. Ukiona umekuja hapa, Mungu alikuleta hapa, maana alijua neno ya siku ya leo kuna kitu itakuondolea.
Amen. Amen.
Neema ambayo ameachilia siku ya leo kuna kitu itakuondolea.
Amen.
Alikuwa anajua hiyo madeni imefika mwisho leo.
Amen.
Alikuwa anajua magonjwa imefika mwisho leo.
Amen.
Alikuwa anajua kutoenda mbele imefika mwisho leo.
Amen.
Alikuwa anajua kukataliwa imefika mwisho leo.
Amen.
Oh my God, am I talking to somebody?
Talk it to me.
Unless upende hiyo shida ndio utatoka nayo, lakini kama hauipendi itawachwa hapa.
Amen.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, deliver me right now from every foreign spirit in the name of Jesus.
My Father, my God, deliver me right now from every foreign spirit. In the name of Jesus.
Mapepo yakamuuliza Yesu, kwa nini unatusumbua? We know you, you are Jesus Christ of Nazareth. Am I talking to somebody?
Yes.
I'm telling you, the problem that you have been fighting many years ago, it is coming to an end today.
Amen.
It is coming to an end today.
Amen.
Any sickness in your body, it may be cancer, it may be fibroid, it may be anything that it is oppressing your life.
Uh-huh. Uh-huh. Amen. Uh-huh.
This is the last day for that power to molest your life.
Amen.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, finally my deliverance is here.
My Father, my God, finally, my deliverance is here.
Endelea tusikie vile alisema.
Yesu akamkemea huyo pepo akisema, nyamaza, mtoke mtu huyu.
Aha. Aha. Aha.
Basi huyo pepo mchafu akamtingiza tingiza mtu huyo, kisha akalia kwa sauti kubwa akamtoka.
Aha. Mapepo, angalia jirani yako, mguse kwa mabega, mwambie demonology, demonology, subject 101 of demonology. Demons can scream. Mapepo huwa inalia.
Mapepo huwa inalia.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema Yesu akaambia ile pepo, toka ndani ya huyu mtu. Wewe ni roho ya kigeni, toka. Toka, ustahili kuwa ndani yake. Toka. Toka, ustahili kukaa ndani yake. Mwachilie. Ustahili kuwa ndani yake, toka. Maandiko inasema alipoambiwa itoke, ikalia.
Amen.
It screamed. Mapepo hupiga nduru.
Amen.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie kila pepo inakusumbua leo, ninaiamurisha katika jina la Yesu.
Kila pepo inakusumbua, inaiamrisha jina la Yesu, ipige duru na iende, ipige duru na iende.
Ipige nduru na iende. Ipige nduru na iende. Sasa ninajua nimejibu watu wengi maswali ambao wanaulizanga kwa nini apostle akikemea pepo huwa anaiambia piga nduru na uende. Ndio hiyo ilipiga hapo.
Amen.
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 Can I talk to somebody?
Talk to me.
Pepo yote ambayo inakusumbua itapiga nduru na iende.
Aha. Amen.
Hiyo magonjwa itapiga nduru na iende. Hiyo maumivu itapiga nduru na iende.
Amen. Amen.
Hiyo maskini itapiga nduru na iende.
Amen.
Hiyo kuhangaika itapiga nduru na iende.
Amen.
Oh my God, am I talking to somebody?
Talk it to me.
Maandiko inasema the demon screamed and it went away. It was casted out because it was a foreign spirit.
Amen.
It was not supposed to live inside that person.
Amen.
I pray in the name of Jesus.
Amen.
Something is going to happen in your life in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kulikuwa na watu wengi sana walikuwa hapo church. Walipoona hiyo moja imetoka, maandiko inasema ya kwamba wakatoka wakaenda kwa nyumba zao. Wakaenda wakaita watu wengi wale walikuwa na similar problems na wakawalete. In the same same book, Mark chapter 1 verse 32 to 34. Tulikuwa tunasoma 22, lakini now Mark chapter 1 verse 32 to 34. Wakaenda wakaleta watu wengi sana ambao walikuwa na similar problems. Walipoona ya kwamba oh my God, kumbe hii kitu imesumbua mtu hivyo miaka hiyo yote, this is a demon. Hii ni roho, hii ni uchawi, hii ni urogi. Wakaenda wakatafuta wale watu wengine wote ambao walikuwa na mashida kama yale, wakawalete. Mark chapter 1 32 and 34. The Bible says that evening. Okay. Am I talking to somebody?
Yes.
Yesu alikuwa anahubiri mchana, lakini alipomaliza ibada mchana, that evening, the same same evening, kuna watu hawakupumzika, walitoka hiyo church wakaenda kwa boma zao, wakaleta watu, maana walikuja wakarealize ya kwamba wale watu ambao wote wanasumbuka na maroho ya kigeni yaliyoingia ndani yao.
Amen.
Maandiko inasema that evening after sunset, many sick people, many sick demon possessed, many sick and demon possessed were brought to Jesus.
Amen.
The whole town gathered at the door to watch. So Jesus healed many people who were sick with various diseases, and he casted out many demons.
Jioni jua ilipokwisha tua, wakamletea Yesu wagonjwa wote na watu waliopangawa na pepo.
Unaona sasa, alipokemea ile pepo ya kwanza ikaenda, wale watu wakiwa hapo wakarealize ya kwamba oh, mzee wangu kumbe anasumbuliwa na vitu kama hizi. Oh, mama yangu anasumbuliwa na vitu kama hizi.
Amen.
Niko na jirani mahali anasumbuliwa na vitu kama hizi. Walipotoka wakaenda wakawaambia kwamba tumejua shida yako. Shida yako hata si ugonjwa, ni roho ya kigeni iko ndani yako.
Amen.
Tukupeleke, kuja tukupeleke kwa yule mtu ambaye alitutoa zile vitu.
Amen.
Maandiko inasema hiyo jioni wakaleta watu wengi katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakaleta watu ambao walikuwa ni wagonjwa.
Amen.
Walileta watu ambao walikuwa wamefinyiliwa.
Amen.
Walikuwa leta watu ambao walikuwa na madeni.
Amen.
Walienda wakahubiria watu.
Amen.
Wacha kubenefit na deliverance peke yako.
Aha.
Go and preach to somebody somewhere.
Amen.
Go and preach to somebody somewhere. Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
Yesu hakuenda kuwalete, wala watu walikombolewa ndio walienda nje wakahubiria watu. Maandiko inasema wakawaleta watu wengi waliokuwa wagonjwa. Aha.
Watu wote wa mji ule walikusanyika nje ya mlango.
Aha.
Naye Yesu akawaponya watu wengi waliokuwa na magonjwa mbalimbali.
Aha.
Aliwafukuza pepo wengi, lakini hakuwaruhusu kusema kitu, maana walikuwa wanamjua yeye ni nani.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema alifukuza mapepo mengi sana. Kadri ya vile watu walikuwa wengi waliokuwa wagonjwa, ndivyo walikuwa na mapepo mingi. Amen. Na that is why unaona deliverance takes time.
Amen.
Na ndio unaona church kama hii hatunanga haraka sana.
Amen.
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 It takes time. Maandiko inasema walileta watu wengi waliokuwa na magonjwa, lakini kitambo yale magonjwa yaende, mapepo ndio ilifukuzwa. Maana mapepo ndio ilikuwa imeleta magonjwa.
Amen.
Maana kila ugonjwa ni pepo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kila ugonjwa ni pepo. Iwe ni malaria, iwe ni nini na kusumbua, iwe ni kuumwa na tumbo, kuumwa na magoti, ni pepo.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema napokea deliverance leo.
Napokea deliverance leo.
Wangapi wanataka tufukuze mapepo ambao ni ya kigeni?
Niko hapa.
Amen.
Amen.
Hapo nyumbani ambao unatupata, Mungu akubariki sana kabisa. Ninataka niombe na wewe. Mimi naitwa Meshack Kiilu na hapa ni King's Love Ministry Kathekani, na tunapatikana hapa katikati ya soko. Kama uko maeneo ya Mtito Andei, Kibwezi, Ndongoni, Siandani, uko kule kunaitwa Subati, uko kule kunaitwa Ndunguni, tafuta tu wale majamaa wa pikipiki, waambie wakupeleke King's Love Ministry Kathekani. Tuko katikati ya soko. Ibada zetu zinakuanga kutoka Monday lunch hour, kutoka Monday all the way to Friday. Lakini Saturday ndio tunakuwa na special service ambayo inaitwa Deliverance Service, inaanza saa 3 asubuhi, na pia Sunday tunaanza ibada zetu saa 4. Ibada za kawaida zinaanza saa 4. Na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Ningetaka kukuombea hapo, sijui ni nini kinakusumbua na sijui ni nini kinakuhangaisha, lakini naamini Mungu ambaye amenipatia neema niongee na wewe anaweza akakukomboa siku ya leo. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Lakini uko hapo na hujaokoka, message kama hii haiwezi kukusaidia sana, Kwa sababu uko nje ya maagano. Lakini ukimpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, kwanza sasa utaingia katika ufalme wake, alafu ataruhusu ile neema ikusaidie. Kwa hivyo kama uko hapo na hujaokoka, ningependa urudie maombi haya nyuma yangu. Na maybe unaweza kuwa umeingia hata kanisani na hujaokoka, ama kwa Facebook ama kwa YouTube na hujaokoka. Ningependa umpokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ndiyo maisha kwanza ibadilike kuanzia pale. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hivyo kama uko hapa na hujaokoka, ama uko hapo nyumbani na hujaokoka, inua mkono mmoja, mkono mwingine weka kwa kifua chako.
Amina.
Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na ninaomba mchana wa siku ya leo ukapate kuniokoa, ukanisamehe dhambi zangu na ukanitakase kwa damu ya Yesu.
Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba mchana wa siku ya leo ukapate kuniokoa, ukanisamehe dhambi zangu na ukanitakasa kwa damu ya Yesu.
Na mchana wa siku ya leo ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, na ukafute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Na mchana wa siku ya leo ukaandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, na ukafute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Leo nimekupokea uwe mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo nitakufuata milele, nitakutumikia milele.
Leo nimekupokea uwe mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo nitakufuata milele, nitakutumikia milele.
Nijaze na Roho Mtakatifu na unielekeze kwa kanisa ambao nitaenda, kanisa ambao linakuabudu kwa roho na kweli.
Nijaze na Roho Mtakatifu na unielekeze kanisa ambayo nitaenda, kanisa ambayo inakuabudu kwa roho na kweli.
Shetani, kwa heri ya kutoonana.
Shetani, kwa heri ya kutoonana.
Nimeenda kwa Yesu.
Nimeenda kwa Yesu.
Kama umeokoka sema amen.
Amen.
God bless you so much. Wale ambao wameomba hiyo ombi, umeokoka sasa, fuata kanisa ambao enda utafute kanisa nzuri tu uingie pale. Na kama uko maeneo haya ya Mtito Andei, basi kuja hapa King's Love Kathekani tukuone tu, tufurahie pamoja na wewe na Mungu atakubariki. Namba ya pili ni kwamba ningependa kuchukua sadaka za kila mmoja ambao anatupata siku ya leo. Namba ambayo utatoa sadaka na fungu lako la 10 ni 0723 0723 365 099, 0723 365 099. Tuma sadaka yako, jiunganishe na hii neema, jiunganishe na madhabahu. Utakuwa umefika ibada, utakuwa umehudhuria ibada kama hao watu tu wako hapa katika jina la Yesu. Namba ya tatu, ningependa kuomba na wewe mahali ulipo, shika hiyo redio yako, shika hiyo simu yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea msikilizaji wetu kwa redio, ninaombea mtazamaji wetu kwa Facebook na kwa YouTube, na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila roho ya kigeni, kila roho iliingia kwa maisha yake, kila roho iliingia kwa ndoa yake, kila roho iliingia kwa biashara zake, kila roho iliingia kwa masomo yake, kila roho iliingia kwa boma na kwa watoto wake, hiyo roho ya kigeni, uchawi na urogi na uganga, nimekushika mateka mchana wa siku ya leo, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakukemea right now in the name of Jesus. Loose my people in the name of Jesus. Loose my people in the name of Jesus. Magonjwa ambayo iko ndani ya mili ya watu, come out, come out, come out in the name of Jesus. I destroy your kingdom. I paralyze your authority. I set the people of God free in the name of Jesus. I release healing. Pokea uponyaji wako, pokea amani yako, pokea nyumba yako, pokea maisha yako, pokea amani katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii hautafungwa tena, maana nimekufungua. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, we pray and we believe. Somebody say amen.
Amen.
God bless you so much. Media crew at Radio Mangelete, tunapowarudishia usukani muendelee kutoka pale. Appreciate the Radio Mangelete and Facebook and social media followers in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen and amen.
Amen.
Who is ready to pray? Who is ready to pray?
You are watching King's Love TV.
Sijui kama.
Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking powers of witchcraft and outline ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience the mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching